Ni afueni baada ya serikali kutangaza kuwa mrundiko wa uchapishaji wa hati za usafiri umesuluhishwa. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akitangaza taratibu mpya za kushughulikia maombi ya pasipoti. Akizungumza katika jumba la Nyayo alipokagua mashine mpya za kuchapisha pasipoti, Kindiki alisema pasipoti 722,000 zilizokuwa zikisubiri kushughulikiwa mwezi Machi sasa ziko tayari. Waziri pia anasema kuwa watachapisha majina ya watu 50,000 kufikia juma lijalo ili kuwaarifu kuchukua pasipoti zao kutoka ofisi za idara ya uhamiaji kote nchini. Aidha, waziri ametangaza kuwa kuanzia mwezi ujao itachukua muda wa siku 21 tu kwa anayetuma maombi kupata pasipoti.
I am happy to report the production issue has been resolved. We've just received new printers. Our capacity now to print passports has been enhanced tremendously. Number two, all the supplier debts have been paid. Number three, we have chased all the criminals and arrested some and prosecuted the people who were extorting Kenyans here. Number four, the directorate has increased orderliness here. And number five, we are uplifting and improving the facilities here. And already the side of collection is much better than this side, and we are moving on this side as well.